Hii utaipenda mara baada ya Zuchu kuweka misimamo mizito kwamba hatoweza kurudi tena nyumbani kwa Diamond Platnumz na safari yao ya ndoa ndiyo imeishia pale ambapo aliweza kupatangaza. Lakini tukaambiwa kwamba wazazi na ndugu na majamaa, lakini pia bila kusahau marafiki wa karibu wa Diamond pamoja na Zuchu wamekuwa wakiwasihi na kusisitiza Diamond pamoja na Zuchu waweze kurudiana, na swala kubwa ambalo limekuwa changamoto ni misimamo ambayo Zuchu ameweza kuisimamia, yaani kwamba hataki kabisa kusikia lolote lile, licha kwa watu wa nyumbani kwake wamemshauri pale ambapo Zuchu alitaka kubeba mizigo yake na kutimkia kwao. Zuchu alikuwa akizuiliwa na kujaribu kuelezwa na kuambiwa kwa kina nini hasara za anayoyafanya, kwani si kitu kizuri. Lakini Zuchu alionekana tayari pembe limeshasimama, yani hataki kusikia la mtu yoyote, ndio ambapo akaondoka. Lakini kwa hiki ambacho kinazungumzwa sasa hivi kinaashiria kwamba asilimia kubwa Diamond na Zuchu huenda wamekwisha kuwa sawa, kwa sababu Juma Lokole aliongea na kusema kwamba haijapostiwa popote wala kuwekwa hadharani kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wamekwisha wekana sawa na kila kitu kinaendelea freshi. Lakini hii hapa ni time ambayo inahitaji uvumilivu na ujasiri wa hali ya juu Zuchu kuweza kurudi tena kwa mashabiki kuwaelekeza, kwa sababu msimamo aliouweka na jinsi alivyotangaza kwa vitisho pamoja na hasira kali, lakini kuweka misisitizo, hiki hapa kitamfanya azidi kuzomewa, aidha kulaumiwa na mashabiki kuweza kumshutumu na kuweza kumwataka, lakini bado hakuna kitu kilichokuwa wazi mpaka muda huu. Lokole ameweza kuthibitishia watu kwamba yeye anaamini Zuchu na Diamond Platnumz hawajaachana na waliweza kupishana tu kama inavyotokea kwa mtu mmoja na mwingine. Binadamu hatujakamilika, inatokea tunakoseana kwa sababu kila mmoja ana mapungufu yake. Lakini kwa kile ambacho Juma Lokole ameweza kukizungumza kwamba Mama Khadija Kopa pamoja na baadhi ya ndugu wa Diamond Platnumz wametumia nafasi kuweza kumweka sawa Zuchu, kumshauri na kutaka aondoe yale madukuduku yake aliyokuwa nayo ili tu ndoa iweze kuendelea. So hivyo ndivyo ambavyo tunaambiwa mambo ya chini ya kapeti jinsi yalivyo. Wewe kama shabiki una nini pia cha kumshauri Diamond pamoja na Zuchu na mahusiano haya, lakini pia kama wanandoa wafanyeje ili maisha yao yakae sawa? Of course wote ni maartist hawa. Tuandikie kwenye upande wa comments hapo chini, lakini pia usisahau kuweza kulike, kushare pamoja na kusubscribe chini ya video hii. Till the next time, we OG.